Karibu Subira Tiba Asilia. Subira Tiba Asilia tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Ndovu na Jangwani. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, watoto wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la kikohozi, kukohoa usiku na mafua, vilevile vikiambatana na homa kali kwa wengine. Ikiwa mwanao anasumbuliwa na tatizo hili la kikohozi, mafua na homa, muandalie dawa hii kuweza kutibu tatizo hilo, biidhnillah atapona kabisa. Chukua vitunguu saumu, bora zaidi ni vibichi na tangawizi mbichi, lakini leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia dawa hii. Uiandae kwa vitunguu saumu vya unga na tangawizi ya unga. Unachukua vijiko 7 vya vitunguu saumu vya unga na vijiko 7 vya kitunguu saumu cha unga, kisha unachukua unga wa mjafari vijiko 7, unavichanganya pamoja vyote, unaweka na mentho ama halmiti kijiko kimoja, unaviblendi pamoja na asali lita 1. Ukisha viblendi vizuri, hifadhi kwenye chupa ambayo unaifunika, usiache wazi ikawa inaingia vumbi na wadudu, unaifunika. Kisha utampa mwanao wa chini ya miaka 5, utampa kijiko kimoja cha chai mara 3 kwa siku. Mtoto wa zaidi ya miaka 5 utampa kijiko kimoja cha chakula mara 3 kwa siku. Mtu mzima vile vile anaweza akatumia dawa hii kutibu kifua, mafua yanayomsumbua haswa kubanja ama kifua kikavu. Tumia dawa hii pia utapona biidhnillah. Unakula kijiko kimoja cha chakula asubuhi, mchana na jioni. Vijiko 7 vya tangawizi, vijiko 7 vya kitunguu saumu, kijiko kimoja cha halmiti, vijiko 7 vya unga wa mjafari. Una blendi kwa asali lita 1, kisha unampa mwanao chini ya miaka 5 kijiko kimoja cha chakula asubuhi, mchana na jioni. Na mtoto mwenye umri zaidi ya miaka 5 utampa kijiko kimoja cha chakula mara 3 kwa siku. Mtu mzima pia anaweza akatumia na akaweza kutibu tatizo lake la kukohoa na mafua vile vile, na biidhnillah akapona kabisa. Subira Tiba Asilia tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Ndovu na Jangwani. Wasiliana nasi kwa namba 0758200163. Tujulishe baada ya kuandaa dawa hii, je, mwanao ama wewe mwenyewe umepona tatizo lako ama bado unapitia changamoto ya kukohoa?